Kwa furaha mbele za Mungu sasa. Naam, hivyo ndivyo sasa gwaride linaendelea kusogea na muda si mrefu tutawapatieni ratiba inavyoendelea kwa mpangilio, maana Mungu wetu ni wa utaratibu. Amina. Waanze kuja huku, tusogee sasa huku ili jina la Bwana liendelee kutukuzwa katika viwanja hivi. Na wakati gwaride likiendelea, tutakwenda tena kutambulisha moto, tutautambulisha kwa mara nyingine tena. Tuendelee kuja kukaa katika viti vya mbele huku. Naam, muda sio mwingi zoezi la uvishaji wa skafu litaendelea na muda huu.
Ambao wanaitwa PFC kwa maana ya Pathfinders Club na ni wapita njia ambao wamefundishwa vizuri namna ya kupata itifaki.
Naam, sana kusikia jina la utepe shingo ni Kiswahili fasaha kabisa.
Ni Kiswahili tu hicho.
Naam,
Na kwa kufuata maelekezo ya viongozi wao wako vizuri kabisa, na sitabaki kuingilia itifaki yao, watafanya sawasawa na maelekezo waliopewa na viongozi wao.
naam, ni kweli kabisa.
Basi mkutano, Bwana Yesu apewe sifa. Changamkeni basi, ndio tumeanza kambi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Muda huu ni zoezi la uvishaji wa skafu na vijana sasa wako tayari kwa ajili ya huduma ya kuvika skafu. Utepe shingo, MC namba 2 namba 1 unaitwa utepe shingo.
Utepe shingo.
Ni kweli kabisa. Naam, ndivyo zoezi linaendelea la uvishaji utepe shingo scarf.
MC namba 2, hiyo ni ishara ya nini?
Hiyo hakika pia ni ishara mojawapo ya kwamba kambi letu tunazindua rasmi jioni hii ya leo katika viwanja hivi vya Kishili.
Naam, lakini pia hiyo staff ambayo ni utepe shingo ni ishara ya heshima ambayo mtu anapewa kwa kazi nzuri ama aliyofanya au atakayeendelea kuifanya.
Ni kweli kabisa.
Na kwa sababu pia tunaheshimishwa hapa duniani, lakini tunategemea kuheshimishwa pia tutakapokuwa tumeingia mbinguni, tumeyakanyaga yale malango matakatifu.
Amina sana, amina sana,
Sasa hii ni ishara ya kwamba kambi letu linaenda kuzinduliwa rasmi na tayari tumeshaheshimisha kwa sehemu ya kwanza.
amina sana.
Baada ya hapo, viongozi endeleeni na utaratibu wenu.
Naam, hivyo ndivyo zoezi linaendelea. Zoezi la uvikaji wa skafu.
Tunapokuwa tuna kikosi cha wakakamavu kimwili, tuwe wakakamavu kiakili, tuwe wakakamavu kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Washiriki tusimame tuimbe wimbo wa chama cha watafuta njia.
Kielekee mahala husika, alafu taratibu zingine zitafuata.
Naam, namna hiyo ndivyo vijana wa sasa wakihitimisha zoezi la uvishaji utepe shingo. MC namba moja,
Kweli kabisa. Sasa wenyewe pamoja na kuongezea kwa msamiati.
Naam.
Bwana
Naam, hivyo ndivyo kikosi kilivyohitimisha zoezi. Washiriki tunasemaje kwa zoezi la utepe shingo? Zoezi la utepe shingo tunasemaje? MC namba moja, washiriki wenzetu pia wamefurahi kuona zoezi la utepe shingo. Naam. Naam. Ndio. Amina sana. Naam, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninatamani sasa MC namba moja turudie tena ule moto.
Ndio. Ndio.
Ule moto wetu tutaurudia muda sio mrefu,
Naam.
na tuko tayari sasa kurudia huo moto.
Na tunapotamka moto ni ile moto ya MOTTO, ikimaanisha kauli mbiu.
Naam. Naam.
Kuna kuwepo na kauli mbiu katika kila harakati ambazo zinakuja zinafanyika.
Ndio.
Na kauli mbiu ya mwaka huu sisi hapa kwa
Basi ngoja tuone wanafunzi wa Yesu kama bado wanaikumbuka kauli mbiu ya makambi.
Ndio.
Makambi mtaa wa Kishiri 2023. Makambi mtaa wa Kishiri 2023. Makambi mtaa wa Kishiri.